Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 188 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Jumanne Abdallah Magembe, mbunge wa Mwanga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna changamoto ya upungufu wa walimu wa shule za msingi nchini na halmashauri ya wilaya ya Mwanga ina jumla ya shule za msingi 110 za serikali zenye jumla ya walimu 590. Hadi kufikia Novemba 2018 kulikuwa na upungufu wa walimu 384. Mheshimiwa Spika, mwezi Aprili mwaka 2019 serikali imeajiri walimu 4549 wa shule za msingi na sekondari ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo halmashauri ya Mwanga, na kati ya walimu hao 3889 ni kwa shule za msingi na walimu 1460 ni shule za sekondari. Walimu hawa wameshapangwa katika halmashauri mbalimbali nchini na walipaswa kuripoti kuanzia jana, Mheshimiwa Spika, mpaka tarehe 21, na wale ambao hawataripoti nafasi zao zitapewa watu wengine ambao wana uhitaji kama huo. Halmashauri ya Mwanga imepelekea walimu 21 wa shule za msingi na walimu 5 wa shule za sekondari. Serikali itaendelea kuajiri walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, Profesa, umeletewa walimu. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Magembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kuwapa pole sana wananchi wa Machame na hasa familia ya marehemu Dr. Reginald Mengi kwa msiba uliowapata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, Mheshimiwa Spika, uhaba wa walimu 384 tumepewa walimu 21. Katika shule zetu, shule 50 zina walimu wawili wawili na shule zingine 40 zina walimu watatu watatu. Sasa ujue hizo zingine ndio na shule za msingi zina madarasa 8, darasa la awali na madarasa 7. Kwa hiyo hali iliyoko pale ni ngumu sana, na kwa sababu Mheshimiwa Spika, uhaba huu umetokana na walimu kustaafu, kuhama na kufariki. Swala la fedha halipo hapa kwa sababu nafasi zipo na mishahara ipo. Ni kwa nini sasa serikali haichukui hatua ikaajiri bila kutumia visingizio ambavyo havina msingi? Pili, Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itabadilisha urasimu huu? Kama mwalimu yupo na yuko kwenye ikama na amestaafu, kwa nini serikali hairuhusu halmashauri ikaajiri kutoka kwenye soko mara moja ili kutoathiri upatikanaji wa elimu katika shule? Inaacha mpaka shule zinakuwa na mwalimu mmoja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mwikwabe Mwita Waitara, maswali hayo muhimu sana. Mwanga upungufu wa walimu 300, Kongwa upungufu wa walimu 1000. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Profesa Abdallah Jumanne Magembe kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tuna upungufu wa walimu wa shule za msingi 66,000 nchi nzima na upungufu wa walimu wa sekondari 14,000. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna upungufu, ni jambo ambalo lipo wazi.
Lakini kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, Mheshimiwa Spika, hizi ajira mpya ni ajira za kuziba nafasi. Sasa hivi inayofuata sasa ni ajira zile za kawaida za kila mwaka za kuongeza na kupunguza upungufu uliopo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba serikali imeshaliona hili, tulifanya uhakiki pamoja na watumishi hewa waliofariki, waliofukuzwa kazi na wengine wamestaafu na wengine wameacha kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kuziba nafasi hizi. Sasa inakuja ajira za kila mwaka za kuweza kuziba kwa utaratibu wa kawaida. Na hili linafanywa kazi. Na serikali inajua kwa kweli kuna upungufu mkubwa nchini wa walimu. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni kuziba nafasi kwa maana kutoa kibali kwa halmashauri. Mheshimiwa Spika, hizi ni ajira. Cha muhimu hapa sio kuruhusu utaratibu usioeleweka utumike kwa ajili ya walimu. Kumekuwa na mambo mengi sana katika halmashauri zetu ambayo yanafanyika katika ajira hizi. Kwa hiyo tunajiridhisha kwanza, lakini cha muhimu ni kwamba tumekubaliana kama serikali kuchukua hatua mahususi kupunguza upungufu wa walimu shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, asante.
Maswali ya nyongeza yanatakiwa wasimame walimu tu.
Subscribe MCL Digital.